Tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Kivumbi 2022 leo tukiwa tunaangazia ghasia, migogoro ambayo hushuhudiwa nyakati za uchaguzi. Tumekushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi, unadhani huwa Wakenya wanapigana kwa sababu gani wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi? Hii migogoro na mizozo husababishwa na nini? Leo studioni tuko naye Emma Wamboi ambaye ni mwathiriwa wa uchaguzi wa mwaka 2007. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi Emma.
Asante na
Naam, tuko naye Hussein Khalid ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Unaendelea kutetea haki ama uliacha?
Kabisa, bado niko hapo.
Tuko naye Okello Mjomba ambaye ni mkazi wa Nairobi. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Sehemu hii kuanzia saa 12 hadi saa 2 ni sauti ya mwananchi. Ndio sababu hatutaki wachambuzi, wanasiasa na kadhalika.
Kabisa.
Na nyinyi mnapozungumza hapa mnajua mnawakilisha sauti ya mwananchi.
ni kweli.
Aya, mtazamaji, tutarudi kwa wageni wetu muda usio kwa mrefu, lakini askofu wa kanisa la Kianglikana eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, Christopher Ruto, ametoa wito kwa Wakenya kutoka pembe zote nchini kutokubali kugawanywa na wanasiasa kwa maslahi yao binafsi mbele ya uchaguzi wa mwaka 2022. Akizungumza mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Askofu Ruto amesema kwamba ipo haja ya Wakenya kuishi kwa amani na kuwa na mshikamano licha ya tofauti za kisiasa.
Tunashukuru Mungu kwa hizi miaka 4, ingawa tumekuwa na changamoto ya corona na saa zingine siasa ambayo imegawa sisi, hasa hii ya BBI. Tunashukuru kwamba koti imeamua na tutaheshimu koti ya kwamba katiba ni kubwa kuliko mtu yeyote yule. Na kwa vile pia siasa ya miaka 5 inaisha na tuna nafasi ya kuchagua viongozi wengine, ni ombi letu kama viongozi wa dini popote tulipo ya kwamba tusigawane kwa sababu ya msingi ya vyama. Vyama tumeona katika historia ya Kenya vinaundwa na zinachukua mkondo mpya kila wakati siasa inapokaribia, kwa sababu watu tu wanatafuta tu viti, na wanapopata viti sisi tu tunaachwa pale nyuma, na sisi tunagawa, tunachota maji pamoja, tunanunua kwa kioski moja pamoja na supermarket moja. Kwa nini hatupigane pale ndani? Lakini ikifika siasa, hizi siasa saa zingine tunagawana kwa sababu ya kikabila, kwa sababu ya msingi hata ya dini. Wengine wanatumia hizo kulingana na gani inawafaa ili kugawanya watu. Kwa hivyo sisi tujue ya kwamba kila mmoja wetu ni muhimu. Jirani yako ni muhimu kwako vile wewe ni muhimu kwake. Kwa hivyo tupendane, na kwa hivyo sisi kama watu wa dini kila siku tunahubiri juu ya umoja na pia upendo, na tunaamini sisi wote ni wanadamu, watoto wa Adam, sisi wote. Kwa hivyo tu kabila tu ni kitu ambacho tu Mungu tu aliweka kwa sababu ya tamaduni mbalimbali. Tuhesabu tu kama dini ama tamaduni tu ambayo imegawa sisi, lakini sisi ni mwili moja, ni damu moja. Wanasiasa wasigawe sisi kwa sababu ya mahali tunatoka, ni kaunti hii ama kile, ni chama kile ama kile. Hapana, sisi ni moja. That is why tunapokaa pamoja miaka 4, siasa ikifika miaka 5 hivi, wakati wa uchaguzi, tusigawane kwa sababu msingi wote ule. Hili ni ombi letu na tutaendelea kuomba hivyo hadi wakati wa uchaguzi.
Naam, kwa hisia zako mtazamaji, nisome jumbe mbili tatu. Mimi naitwa Kamau, BBI ndio ilikuwa tiba ya fujo zote, hakuna usalama. Mwingine anasema jambo Kananu, hakika suluhu ni wanasiasa waache kuchochea vijana na badala yake watafutie vijana kazi. Ni Hassan Roba akiwa Garissa. Mimi niko Bomet lakini nyumbani ni Bungoma. Kwa kweli ukabila utatumaliza kwa wakati uliokuwa wa BBI, ni Mungu alishikilia. Mwingine anasema shida kubwa hapa Kenya ni ufisadi. Unasema kura yako utampatia William Ruto. Ni Mwalimu Muithia kutoka Kitui County, Mwingi Central, Thitha Market. Unasema unapenda KTN, asante sana. Mwingine anasema tatizo ni sisi wananchi wenyewe, hatujui kabisa sababu tuko na ukabila na mjui siasa ni uongo na sisi tumejisahau. Ni Juma Kanga kutoka Ukunda. Mwingine anasema migogoro inasababishwa na wizi wa kura, hivyo haki ya wapiga kura inabadilishwa na kutangaza mtu asiye chaguo lako. Ni Kizito akiwa Bungoma. Mwingine anasema Livingstone Arab Chendanyi anasema ako Old Abach, Bomet County, BBI ndio ilikuwa suluhu.
Mwingine anasema ni arrogance ya wanasiasa ambao hawahusishi mwananchi katika decision making. Ni Pastor Kinywa kiwa Kerugoya. Mtazamaji, ni kauli ambazo nitazidi kuzisoma tunapoendelea na mjadala huu. Emma, ulitusimulia kwamba mlifurushwa nyumbani kwenu katika kaunti ya Busia.
Naam.
Je, mlifaulu kurudi nyumbani ama mlitoroka kabisa?
Tulifaulu. Manake nikiwa pale niliweza kuchukuliwa na Sight Savers International, wakanipeleka Nairobi for rehabilitation, alafu kisha wazazi wakaweza kurudi mahali tulikuwa tumetoka pale Nakuru. Manake si tulikuwa tumetoka Nakuru, wazazi walikuwa wafanya biashara pale.
Naam.
Yeah.
Na unapoona migogoro na migawanyiko ambayo tayari imeanza kushuhudiwa katika nyanja ya siasa sasa hivi, kama mtu ambaye unakumbuka yale ambayo yalikufika kufikia kiwango kwamba ukapoteza uwezo wa kuona, nini ambacho ungependa kuona kikifanyika sasa tunapokaribia kuingia katika uchaguzi?
Ningependa kuona wanasiasa wakiwa na nidhamu ya kisiasa kwa semi zao. Number one, wakuwe wakienda pale ni kuuza sera, lakini pia tangaza amani, preach amani. Enda ambia wananchi shikamaneni, mkue Kenya moja, kwa sababu hata Wakenya wanapopigana hautapata mtu wa kukupigia kura.
Naam. Naam.
Haya, ya pili, NCIC. Ningependa kuona NCIC wakikaza kamba zaidi. Waseme kama unaenda unatoa semi ambazo zinachochea ama zinaleta chuki na migawanyiko, sheria ikuwe inafuatiliwa hadi dakika ya mwisho. Ya mwisho ni peace campaigns. Ningependa sana kuona wananchi wakihamasishwa na kuelimishwa zaidi, ili ujue jirani wako hata kama si wa kabila lako, huyo ndio jirani yako. Wakati unapiga nduru, mwanasiasa hatakuja kwako. Yule jirani yako ndio atakuja kwako. Yeah.
Naam, Khalid, unaona tumefikia kiwango hicho kweli, tumefunguka macho, tumeerevuka, tumekomaa kisiasa huku nchini, hivi kwamba unaweza kutambua mwanasiasa ambaye anakuchochea na uweze kumkosoa, mwambie siwezi kubali mwelekeo ambao unanipeleka, au ni kushabikia jinsi ambavyo tumeona mwanasiasa akimtusi mwingine tunashabikia, akisema huyu ndiye mbaya tunashabikia. Je, tumeerevuka na kufunguka macho?
Nafikiri kwa ukubwa wa Kenya tayari wanafahamu, wanaelewa ni mambo gani yako kwenye jamii, wanajua mwanasiasa akiwa anachochea, wanajua mwanasiasa akiwa analeta Wakenya kwa pamoja. Haya yote ni mambo ambayo tayari wanayafahamu na wanayaelewa. La kusikitisha ni kwamba yakifanyika utapata wengi wananyamaza na kungoja mwingine kuchukua hatua. Hii hatua yetu sisi kama Wakenya kungoja wanahabari, kungoja wanaharakati, kungoja mwingine kuchukua hatua, ndio inapelekea sisi kuwa kila siku tunabakia nyuma, na hawa wanasiasa wanaendelea kutugawanya sisi kwa misingi ya kikabila. Kwa hivyo la muhimu nafikiri ni kama vile dadangu alivyosema hapa, wananchi tusikubali, tuzindukeni, tayari tuna ufahamu wa siasa ya yale mambo yanayoendelea.
Naam.
Tukiendelea sisi kukaa na kunyamaza, ile hali nchi yetu inaendelea kuchochewa na kupepewa moto uzidi kuwaka, sisi ndio tutakaolalamika. Hawa wanasiasa watawachukua watoto wao, watawapeleka ughaibuni, wao wenyewe watakimbia, watajifungia katika sehemu za zilizo na amani, lakini mimi na wewe ndio tutabakia tukiwa katika hali ya sintofahamu. Kwa hivyo ni ombi kwa wenzetu wananchi tulioko mashinani, kwa sababu kama ulivyosema, hii ni sauti ya mwananchi.
Naam.
Tusikubali sisi kunyanyaswa, kugawanywa na wanasiasa katika nchi yetu hii.
Naam, Okello, unadhani yale mapengo ambayo yamegundulika sasa yapo?
Ndivyo.
Kwa sababu tunaposikia wananchi wanasema tatizo huwa ni IEBC, wengine wanasema tatizo huwa ni wanasiasa, wengine wanasema ni ukosefu wa ajira, na wengi wanasema mchakato mzima wa uchaguzi huwa si wa huru na wa haki. Je, unadhani mwaka mmoja kabla ya uchaguzi tuna nafasi ya kuziba mapengo haya ili kuona kwamba uchaguzi utakapofanyika utakuwa ni wa huru na wa haki, wa kuridhisha kila mmoja, hakuna atakayekwenda kulalamika?
Ndiyo, naona kuna hiyo nafasi ya kuziba hiyo mianya na hayo mapengo, kwa sababu ukiangalia Wakenya kwa ujumla wote, tangu tandavu la korona limeanza, wamepata kipigo cha kutosha kiuchumi, wameathirika zaidi kiuchumi. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka wa 2022 tukiwa tumejeruhiwa, sisi ni maadhura, tumeathirika. Kwa hiyo tutakapokwenda kupiga kura, tutakwenda kuchagua kiongozi aliye bora. Hatutachagua kiongozi ambaye yeye kazi yake amezoea Kutumia ndimi zenye tume, ndimi za kuleta uchochezi, ndimi za kuwagawanya Wakenya. La hasha, kwa sababu unajua siku hizi kuna vyombo vya habari licha ya KTN labda na vyombo vingine, lakini kuna mitandao ya kijamii.
Naam.
Wakati rafiki yangu Halid atatoa tusi kwenye chombo fulani, atasikika vile alivyosikika. Sasa unapopeleka ushahidi kama huu mahakamani, unakuwa hauna mashiko, kwa sababu mahakama watakwambia vitu kama hivi ni teknolojia. Hatujui kama umeongeza ujuaji ndani yake ndio ukaleta sauti ya Halid. Kwa hiyo ushahidi huo hatutaukubali. Kwa hiyo jukumu liko kwetu sisi wananchi. Tumemjua kiongozi mwenye ulimi mkali wa matusi na uchochezi mengi, tumemjua. Tumejua tunaelekea wapi. Lakini kwa vile tunaenda kama tumeshaathirika, hatutakwenda katika mchakato wa uchaguzi wa 2022 kama dhuraku ama kuumira ni kuumira. Tutakwenda tukiwa na majeraha. Tumeshaathirika. Tutakwenda kutimiza wajibu wetu wa kikatiba, lakini sio kwenda kutimiza wajibu ili tuende tupambane tena na ghasia nyingine.
Naam, Emma, tutaondoa hiyo dhana kwamba ni mtu wetu, ni kabila letu, ni chama chetu, kwa sababu mara nyingi hivyo ndivyo vitu ambavyo huwa tunavipigia kura, hivi kwamba tunabaki sasa baadaye kulalamika na kuwa ni wenye masikitiko. Je, unadhani vile ambavyo Okello anasema wakati huu tutapiga kura kwa njia ambayo itatuletea amani na matunda baadaye?
Nafikiri nitasema Wakenya saizi wamezinduka, vile ndugu yangu amesema, wamezinduka na wanajua haki zao na wanajua kiongozi bora si bora kiongozi. Pesa utapewa, uteka kwa mfuko, lakini kura utampa nani?
Naam.
Utampatia kiongozi ambaye ataleta matumaini na maendeleo. Kwa hivyo mimi ninaona hata kama tunaona ni kama tumefika pale, bado nitasisitiza tuna need kufanya inaitwa nini, awareness creation mashinani, kuelimisha wananchi, kuwaambia chagua kiongozi kwa misingi ya kuona kwamba ni kiongozi ambaye anatosha. Lakini si kwa sababu huyu ni mtu wetu alivyosema Okello, kumera kumera, no. Ni kwa sababu ni kiongozi ambaye ataleta mabadiliko.
Naam.
Na wakati huu venye tumeona mambo ya COVID na mambo mengi, uchumi umekuwa mbaya, mwananchi amefinyiliwa, amefikishwa mwisho, ninaona saizi wananchi wameona mbele na wanajua ni yupi ambao watampigia kura.
Naam, nitarudi kwa wageni, lakini mwenyekiti wetu wa tume ya uchaguzi Ahmed Bahajj, sijui kama debe lake limejaa. Vituo vya kupiga kura vimefungwa Bahaj, au kura bado inapigwa?
Tumesalia na kituo cha mwisho Zubeida, kituo cha mwisho ndo tunafunga hivi sasa, na najua kutoka studio amezungumzwa ya kupwa na kujaa, lakini sasa mwananchi mwenyewe ndo atakayetoa, tutapata mbivu na mbichi kwamba je, ni kitu gani kinasababisha migogoro hiyo, na hicho tutakipata katika hili debe langu. Sasa nachukua kura za mwisho kabisa, kile kituo cha mwisho, alafu sasa ndio tuweze kuhesabu zile kura. Kina dada, kwanza hamjambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Catherine.
Na wewe?
Sara.
Huu msongo unaitwaje? Haya, je, mnajua kama uchaguzi unafanyika mwaka ujao?
Ya, tunajua.
Mtapiga kura?
Ya, tutapiga.
Sasa leo tulikuwa tunazungumza kuhusu ule mjadala kwamba ni mambo gani yanasababisha ghasia, si ndio? Haya, nipeni kura zenu kwanza tuweke. Tukiwa nyinyi ndio Wakenya wa mwisho kwa siku ya leo ambayo inafungua ukurasa mpya, maoni ya Mkenya mwenyewe. Mtatuambia ni kitu gani kinasababisha ghasia. Rafiki yangu we, niambie bro. Haya, kura yako, na kuna yule mteja wako pia ulikuwa umemnyoa. Ehe. Haya, sasa ni ule wakati rasmi wa kuhesabu hizi kura chapchapu, Zubeida, ndio tujue ni kitu gani haswa, kwa sababu Wakenya hawa wanawakilisha wengi. Haya, nitakuwa nachukua kura hizi haraka upesi nikizipanga. Aha, huyo wa kwanza amesema ni bad leadership, uongozi, kwa hiyo ni viongozi. Alafu haraka upesi, na huyu amesema ni viongozi, huyu amesema ni viongozi, huyu amesema ni tume ya uchaguzi. Ala. Haya, huyu mwingine amesema ni tume ya uchaguzi ndio hawapangilii mambo yao vizuri. Huyu mjomba amesema our leaders have been causing the chaos. Weka hapo barabara kabisa. Alafu huyu amesema ni viongozi. Haya, alafu huyu amesema ukabila Kenya ndio shida kubwa. Kura ya kwanza ukabila. Huyu amesema tume ya uchaguzi huwa ndio inasababisha. Haya, Mkenya mwingine amesema uongozi ovyo. Haya, naweka pale. Alafu bwana mmoja amesema uchochezi wa viongozi. Weka hapo.
Huyu naye anasema ni IEBC, lakini kakosea katika kuandika maandishi, haidhuru, inakuwa ni hii ni kura imeharibika. Kwa hivyo tunaregesha huku, kura imeharibika ile spoiled vote. Alafu na mwisho kabisa ukabila. Haya, kwa hivyo tuanze kuhesabu zile kura chache. Kwa nini watu wanapigana baada ya uchaguzi? Hawa wawili wamesema ni ukabila, ukabila imepata kura 2. Kwa hivyo inakuwa labda ukabila si kichocheo kikubwa cha ghasia. Alafu hawa wamesema ni tume ya uchaguzi wa tatu. Alafu sasa hapa katika uchochezi wa viongozi kusababisha ghasia, tuhesabu zile kura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ama kwa hakika kila mwenye chuki na wananchi na uchochezi, mchochezi mkubwa, ujumbe huu mfikia kwamba wananchi wameshasema kupitia kwa KTN News kutokana na maoni na kura tuliochukua ya kwamba uchochezi wa viongozi ndio usababisha. Zubeida, nafikiri umesikia mwenyewe, Wakenya wametoa maoni yao na hisia zao. Mimi ni nani wa kuongeza ama kupunguza? Na asante sana kwa kila Mkenya hapa Utawala na kote nchini Kenya kushiriki katika uamuzi huu. Ni kipindi cha Kivumbi mwaka 2022, na sisi KTN tutahakikisha mpaka uchaguzi utakapofika tunakufanyia haya mambo, kukupatia mwongozo kamili na vile vile kusikia hisia ili mambo yawe sawa. Sina la ziada, naregesha studio kwa siku ya leo. Tukutane Jumatatu ijayo.
Aya, mwenyekiti wetu wa tume ya uchaguzi amefunga kituo cha kupiga kura. Kura tayari zimehesabiwa kwa uwazi, umeona kura 7 viongozi, IEBC kura 3, kura moja imeharibika, ukabila kura 2, kura ya mwananchi mmeiona nyinyi wenyewe.
Tumeiona.
Ndivyo,
Kwa hivyo wanatambua kwamba wanasiasa ndio wachochezi, ndio wanatuvuruga, lakini tupambane nao vipi hawa wanasiasa?
hilo ndo tatizo. Ndivyo mfumo mzima wa uchaguzi nchini Kenya una dosari. Dosari hutokea wapi? Mshindi yeye huhodhi kila kitu, mshinde anabaki na wali ambao hauna mchuzi, pangu pakavu niongezee mchuzi. Hapo ndo kuna shida, kwa sababu wakati mtu ameshinda uchaguzi na chama chake, shughuli zote za serikali, michakato yote ya serikali yeye ndio anachukua.
Naam.
Na huyu mwenye ameshindwa ataenda wapi miaka 5? Na labda dadangu wewe Zubeda umejiuzuru hapa KTN, ukaenda ukagombania labda ubunge mahali fulani, ukapiga mwereka ukaanguka. Zile furusi umetumia kupiga kura utazirudisha namna gani? Sasa hapo ndio machungu huzaliwa. Na machungu yanapozaliwa yanazaliwa na viongozi.
Na hayo machungu kwa sababu ni kama yamekuwa yakipaliliwa miaka mingi, wengi wanahisi kwamba wamedhulumiwa miaka mingi, kuna dhulma, hawajatendewa haki miaka mingi.
Naam.
Je, tunapoingia katika kipindi cha uchaguzi takriban mwaka mmoja ujao, hayo machungu, hayo makovu yaponywe vipi? Kwa sababu kuna wengine kama Emma wanasema kwamba hatukutendewa haki, nilifurushwa kwetu, nilikuwa nikiishi vizuri.
Naam.
Je, makovu kama haya yaponywe vipi kabla ya kuingia katika uchaguzi, hivi kwamba haupigi kura ukiwa na hizo fikra kwamba huyu mtu ndiye hakunitendea haki?
Naam.
Tuzibe vipi mapengo hayo?
Ni kweli kabisa, na hilo ni swali gumu, maanake ni swali ambalo linafaa kuzingatiwa kikamilifu na nchi nzima, si viongozi peke yake.
Naam.
Yale ambayo yamewatokea kama dadangu Emma hapa na wengine wengi hadi hivi sasa bado wako na kovu, kama alivyoelezea kakangu, pia wengine katika uongozi bado wanaona mambo kama haya ni mambo ambayo yanafaa kuwarudisha nyuma.
Naam.
Lakini mimi nasema hata kama tuko na sheria ambazo ni pungufu, ikiwa Wakenya watakubali kuongozwa na uadilifu, hata sheria ikawa mbaya kiasi gani, ikiwa wewe una imani kwamba mimi nitasimama na jambo lililo la sawa, basi tutasimama na jambo la sawa.
Naam.
Hatuwezi kutumia kisingizio cha sheria kusema sheria inaniruhusu kwa hivyo nitaua, ama sheria inaniruhusu kwa hivyo nitasema ninavyotaka, kwa sababu sisi tunajua kwamba Wakenya hawafai kukubali mambo kama haya kutendeka.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa na tume kwa mfano ya ukweli na mapatano, maridhiano.
Maridhiano
Tume kama hizi zinafaa kuweza kuwekwa tangu hivi sasa. Alivyosema kakangu, bado tuko na mwaka mmoja, tuko na fursa, tuko na nafasi.
Naam.
Na sisi kama wananchi safari hii tunataka kuambia wanasiasa hatutakubali kupiganishwa. Tumeona kura zimetoka kwa Bahaji kwamba wananchi wengi wanaona wanaochochea ghasia ni wanasiasa, ni viongozi.
ni viongozi.
Kwa hivyo hatutaruhusu, hatutakubali Hii ni sauti ya mwananchi tukisema hatutaki vita mwaka 2022 na lazima tuchukue hatamu katika mikono yetu kusema lazima Kenya ibakie nchi ya amani.
Emma, wewe binafsi umepona kile kidonda ambacho kilikufika mwaka 2007, na unapopiga kura mwaka 2022, nini ambacho kitakuelekeza?
No.
Nini ambacho utakuwa ukipigia kura wewe binafsi?
Mimi nitasema ya kwanza nimepona, manake kupona ni process, na kukubali na kusema ni kwamba imepita, hiyo iko nyuma yangu. Lakini nitasema kwa wale ambao bado hawajapona, watahitaji kuzidi kuongeleshwa na kabisa kabisa wakuwe na ile roho ya kusamehea. Useme ni kweli nilitendwa vile nilitendwa, lakini nimesahau, nimesamehe. Na kusonga mbele ni kupigia viongozi ambao wanafaa, au ndio tunafaa kuwapigia kura. Na wakati wa kupiga kura ni amani tu tunataka, just hiyo tu peke yake. Tunataka amani kutoka kwa nyumba pale kwa kituo cha kupigia kura, na ukipiga kura rudi nyumbani, eka runinga yako, eka KTN yako, tazama matokeo yatatangazwa pale. Kwa hivyo hatutataka kusikia mama amepigwa, mtoto amebakwa, nini, mambo kama yale hatutaki kuyasikia kabisa. Na tunaona kwamba ni kweli mambo mengi yamefanyika, lakini tunaomba Mungu atupatie nini mwaka mwema.
Labda kwa kauli ya mwisho tunapofunga, unadhani kwamba uchaguzi mwingine ukija, ndio tuna mifumo ambayo inatuelekeza kutatua jinsi ya kutatua migogoro ya uchaguzi, ila tumeona bado watu wamekuwa kilumbana, wanaona kwamba IEBC ilituibia kura. Mambo kama haya yasuluhishwe vipi? Labda nitawapa dakika moja moja tukifunga.
Mimi nitasema hivi. Namheshimu sana rais wa nchi hii kwa sababu ya uvumilivu ule alionao. Na vile vile namheshimu sana retired kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga.
Waziri Mkuu
Baada ya uamuzi wa mahakama ya rufaa na mahakama kuu, walisimama kidete wakasema mchakato wa BBI umepita, kwa hiyo tuangazie yaliyoko mbele.
Yani
yaliyoko mbele.
Rais naye akasema kwamba BBI haikuwa inifae mimi peke yangu, ilikuwa iwafae nyinyi wananchi, ili tuone mbele tutaendelea namna gani. Kwa hiyo kile nitakachokisema ni kwamba tutafuata nasaha zao na njia ya mwongozo ule watakaotuongoza kuepuka mapigano na mgawanyiko ya kisiasa.
Sekunde 30 bila BBI na au bila BBI bado tutaungana na tutakuwa wamoja.
Sekunde. Bila BBI nina imani tutaweza kusonga mbele kama nchi moja, kwa sababu koti imeamua, kwa hivyo tutaweza kusonga mbele.
Naam.
Langu mimi ni kusema tujenge imani baina yetu sisi. Na kujenga imani baina yetu sisi ni sisi wenyewe kuanza kwa kuwa waaminifu. Ikiwa wewe unataka kujenga imani kwa Zubeda, lazima wewe kwanza uoneshe kwamba wewe ni mwaminifu. Kwa hivyo Wakenya tuanze kuaminiana, tuwe waaminifu ili tunapofika kwenye kura tuwe hatuna vidole vya kunyosheana, tubakie kwa amani.
Shukran sana. Ni Hussein Khalid ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu kupitia Haki Africa. Shukran sana kwa muda wako. Tumekuwa naye Okello Mjomba ambaye mkazi wa Nairobi. Asante sana Okello kwa kuwa nasi. Tumekuwa naye Emma Wambui ambaye ni mwathiriwa wa ghasia za baada ya mwaka 2007. Asante sana Emma kwa kutusimulia kisa chako na kutuelimisha pia kuhusu namna ambavyo tunastahili kuponya yale makovu yetu.
Asante. Yes. Shukran.
Asanteni sana mtazamaji.
Asante.
Je, IEBC imejiandaa vipi kwa uchaguzi mkuu ujao na ni nini ambacho wanaweza kukisoma kutoka kwa watangulizi wao? Mahiri Zaja aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC yuko na Sofia Wanuna, atakuwa kijadili swala hili muda usio kwa mrefu. Ni mapengo yepi ambayo yako katika tume ya uchaguzi humo nchini, yanaweza kuzibwa vipi tunapoingia katika uchaguzi mwingine? Sofia Wanuna atakuwa na mahojiano hayo muda usio kwa mrefu. Vile vile katika mduara wetu wa uchambuzi hii leo, Akisa Wandera atakuwa na wageni pale kutueleza, kutuchambulia mwelekeo wa kisiasa na ni nini ambacho kinaweza kutumika kuzuia migawanyiko nyakati za uchaguzi. Kwa niaba yangu na mwenzangu Ali Manzu unamwona pale, tumekuwa tukiendesha gurudumu hili kuanzia mwendo wa saa 12 hadi sasa hivi kwa lugha ya mwananchi, lugha ya taifa, lugha ya Kiswahili. Sasa hivi tulegeze ulimi kidogo, tuingie lugha ya King'ong'o. Watakuwa wakianza hadi mwendo wa saa 5 usiku. Shukran sana kwa kutazama Kivumbi 2022. Tuendelee kujadili swala hili, usiende mbali.